Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kukamilisha usajili wa beki kitasa kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo beki huyu atakwenda kurithi nafasi ya Pascal Serge Wawa ambaye amemaliza mkataba na kutokana na kile kinachodaiwa umri wake kuwa mkubwa miaka 38, uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukaweza kumtakia kila laheri huko aendapo Pascal Wawa. Sasa siku ya leo klabu ya soka ya Simba Sports Club rasmi imeweza kumtangaza beki kitasa kutokea katika nchi ya Ivory Coast, mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara ni beki mzoefu, beki ambaye ana vigezo vyote vya kuchezea katika klabu ya soka ya Simba, na beki huyu ametua ndani ya kikosi cha Simba kwa pendekezo la kocha anaofahamika kwa jina la Zoran Maki, kwa sababu alishawahi kufanya naye kazi katika timu mbili tofauti na timu hizo zote ziliweza kufanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Cha kwanza, Simba wamelamba dume kwa beki huyu kwa sababu ni beki ambaye ana roho ya kikatili sana anapokuwa uwanjani, ana sura ya kipole lakini shughuli yake si ya kitoto anapokuwa uwanjani. Beki raia wa Ivory Coast ambapo urefu wake ni sentimita 186. Beki huyu ana umri wa miaka 23, alizaliwa mnamo tarehe 28 Juni 1999 na mguu anaotumia ni mguu wa kulia. Ana CV kubwa sana beki huyu kwa sababu alianza kucheza soka la kulipwa katika tarehe 30 ya mwezi Juni mwaka 2019 na alijiunga na klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco akitokea timu B. Mohamed Ouattara ni mchezaji ambaye ana CV kubwa sana kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Mohamed Ouattara ameitumikia klabu ya soka ya Wydad Casablanca chini ya kocha Zoran Maki msimu wa 2018 2019 na kucheza mchezo mmoja katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na aliweza kuisaidia mpaka klabu ya soka ya Wydad kufika hatua ya nusu fainali ya kombe lile la klabu bingwa barani Afrika chini ya kocha Zoran Maki. Msimu uliofuatia hakuweza kupata nafasi ya kucheza kwa sababu tayari kocha Zoran Maki aliweza kuondoka na kujiunga na klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini kule Sudani. Na mara baada ya kocha huyu kutua kule, ndani ya msimu wake wa pili aliweza kumsajili Mohamed Ouattara, na beki huyu akaweza kuingia msimu wa mwaka 2020 2021 katika skwadi ya Al Hilal, na mara baada ya kutua msimu huo aliweza kufanikiwa kucheza michezo mitano ya klabu bingwa barani Afrika, akicheza michezo miwili katika hatua ya makundi dhidi ya Mamelodi na mchezo miwili dhidi ya TP Mazembe na mchezo mmoja dhidi ya kikosi cha CR Belouizdad. Na wastani wake katika michezo yake mitano aliocheza ni wastani wa 7 kati ya 10, yani 7 chini ya 10. Kwa hiyo alikuwa na wastani mzuri katika mashindano hayo. Lakini msimu uliofuatia, msimu uliomalizika, mchezaji huyu anaofahamika kwa jina Mohamed Ouattara aliweza kuwa lulu katika kikosi cha Al Hilal kwa sababu aliweza kung'aa sana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Alifanikiwa kucheza michezo mitano na michezo yote alianza na kucheza dakika zote 90, na ameweza kutajwa katika orodha ya kikosi bora mara mbili cha klabu bingwa barani Afrika. Mohamed Ouattara ukiangalia wastani wake ni wastani wa 7.3 katika michuano ya klabu bingwa iliyomalizika, 7.3 kati ya 10. Na ukiangalia aliweza kukutana na vilabu Al Ahly mara mbili, bila kusahau alicheza na Al Merrikh mara moja na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Na kwa hiyo unaona kwamba beki huyu aliweza kucheza mechi ngumu na katika kiwango cha hali ya juu. Mohamed Ouattara amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka mitatu, kwa hiyo atakaa Simba mpaka 2025. Na ikumbukwe Mohamed Ouattara ni mchezaji ambaye anakwenda kutengeneza pacha yake yeye pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Henoki Inonga Baka Varane. Sifa nyingine ya beki huyu ni sifa ambaye ni mtulivu, Anajua kuanzisha mashambulizi, vile vile anajua kufunga, kwa maana kwamba Mohamed Outtara anajua kupiga faulo. Ni mchezaji mzuri ambaye ana sifa zote, kwa sababu ukiangalia hata katika michuano ya ligi kuu ya nchini Sudani msimu uliomalizika amefanikiwa kufunga magoli 4 na magoli 2 yakiwa ya faulo. Kwa ni beki ambaye ana sifa zote za kuitumikia klabu ya soka ya Simba. E bwana, Simba wametambulisha kifaa kipya. Nenda eneo la comment kuhusiana Simba kumleta beki huyu. Taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment. Asante, bye bye.